Mko chak vipi huko nje bwana? Mmeona mvi kwa kichwa? Imbu. Mmeliona eh? Limeanza kujaa. I think wisdom is catching up with me. Not age, wisdom. Age hata mkiniangalia mimi naweza fika hata 20. Bado niko teenage. Kwa hivyo si age that is catching up with me. Wisdom is catching up with me. This is why I'm telling you wisdom is catching up with me. Nimekaa nikafikiria, unajua kusoma Biblia pia ni muhimu. Keti peke yako when you are in the solitude ama lonelitude ama ni gani hiyo kukaa lonely hiyo. You sit down and take something to read to increase your wisdom. Unajua wisdom is in written form kwa wingi. So wakati nilikuwa nasoma kitabu cha nini cha Kings, Second Kings, kakutana na jamaa anaitwa King Solomon. Sasa kufika pale kwa kitabu mahali alikuwa ni womanizer na nusu. Jamaa alikuwa na wake 700 na concubines, wale tutaita ni mpango wa kando. 3 over 300. Actually Biblia inasema over 300. Sasa cha kushangaza bwana, alikuwa na watoto watatu peke yake, 3 children only. Mpaka nikashindwa, yaani huu mtu alikuwa anafada hawa wanawake zake over 1000 bila krongo odo kukumba kwa nduvu kwa nduvu kacha burumwa, alafu akapata watoto watatu. Hapana bwana, kuna kitu tunafichwa, kuna kitu tunafichwa, vifano vingi.